Tumepata neema kubwa kuwaletea somo nyingine tunapotazama kwenye ubao katika Waebrania sura yake ya 13 na mlango wake wa 4. Biblia inasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote, uwe mzungu uwe mtu mweusi, lazima uheshimu ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa sio ndoano ya kuua samaki. Ndoa sio upanga ya kuua mwanadamu au nyama. Ndoa siyo sumu ya kuwekea mwanadamu akufe. Hapana. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili ya kuishi pamoja bila kuachana. Hiyo ndiyo ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kuachana. Lazima muzeeshane. Huyo azeeke kama ni mwanamke, mwanaume na yeye azeeke. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mfano wa kitanda kizuri cha watu wa Misri. Unajua watu wa Misri walikuwa wakitandika vizuri na wakaweka madrape mazuri kabisa ambayo inapendezesha. Ndivyo ilivyo, lazima ndoa ipendezeshe. Tunaposoma Methali sura yake ya 7 na vesi yake ya 16. Na katika ndoa kuna mahitaji mengi, sio tu mwanamke anazaa sababu anakuzalia ndiyo ndoa, sababu unabeba ujauzito ndiyo ndoa. Hapana, kunahitajika vitoto vingine tofauti na kuzalisha watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Ndoa inahitajika. Jenga ndoa yako. Ndoa, jenga ndoa yako ni mfano wa kujenga nyumba. Unajua mtu anayejenga nyumba habahatishi nyumba, anajenga siri, anajenga vizuri kabisa ili muonekano wa nyumba uonekane vizuri. Vile vile simamia ndoa yako. Ni mfano wa wanajeshi. Unajua wanajeshi wanapokwenda vitani wanasimamia makundi ili waende kufaulu kwenye vita. Vile vile palilia ndoa yako. Ni mfano wa kulima. Unajua mkulima anapolima shamba lake, analima ni kwa sababu apate mazao mazuri katika shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile linda ndoa yako. Ni mfano wa mlinzi. Mlinzi analinda vizuri ili mwizi asije akabomoa nyumba au akabomoa duka. Lazima ulinde nyumba yako. Hakuna mwanadamu mwingine anaweza akakulindia nyumba yako. Lazima wewe mwenyewe ulinde nyumba yako. Vile vile tunza ndoa yako. Tunza ndoa yako ni mfano wa mwanadamu anapotengeneza bustani. Bustani anatengeneza vizuri. Kwa hiyo ndoa ni kutengeneza bustani nzuri. Vile vile ndoa ni kuatamia, ni mfano wa kuku au bata inatamia mayai vizuri kabisa mpaka afikie kupasua vifaranga. Na katika somo hili ndoa, kuna mambo mengi ambayo inaweza ikatusaidia, lakini leo tutaona mambo mawili ambayo yanaweza yakatusaidia. Jambo la kwanza, ndoa ni dunia ya mwanadamu au dunia ya mtu. Kwa hiyo sio kuchezea. Unajua hakuna mwanadamu anaweza akachezea mwili wake. Kwa hiyo usichezee ndoa. Ndoa ni dunia ya mwanadamu. Unajua mwanadamu endapo kwamba kuna shida, kuna njaa, kuna migogoro, kuna taabu hapa chini ya jua, lakini hata awe maskini anapenda aishi, hata awe mlemavu anapenda aishi, hata awe mzee sana au kongwe sana anapenda aishi, hata awe mgonjwa sana anapenda aishi, hata awe mlevi sana anapenda aishi. Kwa hiyo ndoa ni dunia ya mwanadamu au ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu anapenda awe na furaha. Lazima ndoa yako iwe na furaha. Furahia ndoa yako. Vile vile NDOA ni kula vizuri, lazima ule vizuri na mke wako. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile NDOA ni kunywa vizuri, kama mfano vile unavyokunywa maji wakati unapokuwa na kiu. NDOA ni kunywa vizuri, kunywa na mke wako au na mume wako. NDOA ni kucheka. Jameni, wale ambao hawacheki na wake zao, pole sana, lakini nakwambia NDOA ni kucheka. Wakati mnapocheka, unaona watoto na wao wanafurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Mhubiri sura yake ya 8 na vesi yake ya 15. Inasema kwamba lazima mwanadamu afurahie hapa duniani, lazima mwanadamu akule vizuri hapa duniani, lazima mwanadamu hanwe hapa duniani, lazima mwanadamu acheke hapa duniani, na hiyo ndio furaha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo kipengele chetu cha kwanza. Na kipengele chetu cha pili, NDOA ni maisha ya mwanadamu. NDOA ni maisha ya mwanadamu. Hata uwe maskini, hata hausomi, hata uwe mtu mweusi, hata uwe mzungu, hauwezi kujidharau. Kwa hiyo NDOA ni maisha ya mwanadamu. Lazima uishi katika NDOA, lazima ukae katika NDOA, lazima utende katika NDOA. Na katika maisha ya mwanadamu, ni kushiba mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima ucheke na mke wako. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima utoke na mke wako. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima muoge maji kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima umpendezeshe mke wako. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima usafiri na mke wako ikiwa kwamba kuna uwezekano. Jina la Bwana libarikiwe. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima muangalie TV au musikilize radio au muangalie vitabu. Jina la Bwana libarikiwe. Kushiba mema ya mwanadamu, lazima ukague simu ya mme wako, lazima ukague simu ya mke wako. Methali 31 na mlango wake wa 12, Mhubiri sura yake ya 6 na vesi yake ya 3. Maisha ya mwanadamu ni kushiba mema. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii kukaa nyumbani mwa Bwana, hiyo ndiyo maisha. Jameni, lazima tumtafute Bwana. Wewe ambaye hujamtafuta Bwana, nakwambia kwamba ni hasara. Maana Biblia inasema katika Yeremia 17 mlango wake wa 5, amtegemeaye mwanadamu na kuweka mwanadamu kuwa kinga ni bure. Usitegemee mwanadamu, lazima utegemee Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujisalimishe kwa Mungu, lazima ujishushe kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ukijishusha kwa Mungu, ukiingia nyumbani mwa Bwana au ukikaa nyumbani mwa Bwana, hakika mutakuwa na mahitaji ya kuomba kwa pamoja. Lazima munaomba kwa pamoja ili mutengeneze NDOA yenu iwe na usalama. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile mutafunga hata kwa wiki siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Zaburi ya 27 na mlango wake wa 4. Jameni, lazima tuweke NDOA zetu ziwe na usalama, NDOA zetu ziwe na furaha, NDOA zetu ziwe na ushirikiano, ili tuchote baraka kutoka kwa Mungu. Na Mungu atubariki. Amen.